Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tunaendelea na darsa ya irabu na leo tunasoma inna wa akhwatiha, inna na ndugu zake. Huyu inna ana ndugu zake ambao wanafanya kazi kama yeye, sawa sawa. Aljamalu saburu, ngamia ni mwenye subira. Aljamalu saburun, ngamia ni mwenye subira. Aljamalu ismu mubtada marfu, ni ismu mubtada aliyetiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi adhammatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya rafu yake ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Saburun khabaru mubtada marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa raf'i. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alharamu qadimu, piramidi ni la zamani, na piramidi ni kaburi la mfalme. Ukisema al-ahramu ni mapiramidi mengi, makaburi ya wafalme. Alharamu ismu mubtada marfu, ni ismu mubtada lililotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Qadimun khabaru mubtada marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi adhammatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya rafi yake ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alimtihanu qaribun, mtihani uko karibu. Alimtihanu ismu mubtada marfu, ni jina la mubtada lililotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi adhammatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya rafu yake ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Qaribun khabari mubtada marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi adhammatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya rafu yake ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Azaharatu nadhiratun, ua ni lenye kuwiva. Azaharatu ismu mubtada marfu, ni ismu mubtada lililotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Nadhiratun khabari mubtada marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alkitabu ustadhu, kitabu ni mwalimu. Alkitabu ustadhun, kitabu ni mwalimu. Alkitabu ismu mubtada marfu, ni ismu mubtada lililotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Ustadhun khabaru mubtada marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, Na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alqamaru misbahu, mwezi ni taa. Alqamaru ismu mubtada marfu, ni jina la mubtada lililotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi adhammatu dhahiratu fi akhirih, na alama ya rafu yake ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Misbahun khabaru mubtada marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Al-athathu qadimu, fenecha ni za zamani. Al-athathu ismu mubtada marfu, ni jina la mubtada lililotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Qadimun khabari mubtada marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alkhasairu ilikuwa ni hivi, alathathu qadim ndio mwisho. Alkhasairu qalilun, alkhasairu qalilun. Shabbat naru inaanzia wapi hapa? Typing error, wamekosea kuchapa, kwa sababu hii alathathu qadimu imemalizika hapa, lakini ukisema alkhasairu qalilan haina mwenzie hii, kwa hiyo tutaiacha hapa. Ilikuwa shabbat naru walakinna alkhasaira qalilun, lakini hakuweka hivyo. Kwa tunaendelea. Alfakihatu nadhijatun, tunda ni lenye kuiva. Alfakiha ismu mubtada marfu, ni ismu mubtada lililotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Nadhijatun khabari mubtada marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Nadhijatun khabari mubtada marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alqamaru tali'un, mwezi ni wenye kuchomoza. Alqamaru ismu mubtada marfu, ni ismu mubtada lililotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya raf'i yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Tali'un khabari mubtadai marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alkitabu rakhisun, kitabu ni rahisi. Alkitabu ismu mubtada marfu, ni jina la mubtada lililotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Rakhisun khabari mubtada marfu, ni khabaru ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake Adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Almaridhu naimun, mgonjwa amelala au ni mwenye kulala. Almaridhu ismu mubtada marfu, ni ismu mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Naimun khabari mubtada marfu, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Sasa inaingia inna ili uone mabadiliko. Hii ni inna anna, eti ni anna wa akhawatiha, eh? Ni anna na ndugu zake, si ndivyo eh? Kwa hiyo itaingia anna. Inna ni inna hivyo hivyo, sawa shekhe, ni inna hivyo hivyo. Hapa anakuonyesha sasa, ikiingia inna mubtada utaona anapata fatha, halafu khabari anapata dhumme hivyo hivyo. Kwa hiyo innal jamala saburun, hakika ngamia ni mwenye subra. Innal jamala saburun, hakika ngamia ni mwenye subra. Lakini kule mwanzo ilikuwa aljamalu saburun kabla ya kuingia inna. Kwa hiyo inna harfu taukidi, ni herufi ya kutilia mkazo, wa nasbi, na inayotia fatha. Inna harfu taukidi ni herufi ya kutilia mkazo, wa nasbi, na inatia fatha. Tansibu lisma, inalitia fatha jina, wa tarfau lkhabara, na kuitia dhumme khabari. Aljamala ismu inna, ni jina la inna, mansubu bilfathati, lililotiwa nasbi kwa fatha, aldhahirati ala akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake. Saburun khabaru inna, ni khabari ya inna, marfuu bidhammati, iliyotiwa raf'i kwa dhumme. Pale ni typing error. Marfuu bidhammati, iliyotiwa raf'i kwa dhumme, aldhahirati fi akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake hiyo dhumme hiyo. Innal harama qadimu, hakika piramidi ni la zamani. Inna harfu taukidi wa nasbi, ni herufi ya kutilia mkazo na inayotia fatha. Tansibu lisma, inalitia fatha jina, wa tarfau lkhabar, na kuitia dhumme khabari. Alharama ismu inna, ni jina la inna, mansubu bilfathati, lililotiwa nasbi kwa fatha, aldhahirati ala akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake, au aldhahirati fi akhirihi. Qadimun khabaru inna, ni khabari ya inna, marfuu bidhammat aldhahirati fi akhirihi, iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Alimtu inna al-imtihana qaribu. Alimtu anna al-imtihana qaribun. Hapo utasema anna, sababu huyu ni ndugu ya inna. Sawa, anna ni ndugu ya inna, kama tulivyoona kule kwenye qaida. Alimtu anna al-imtihana qaribun, nilitambua kuwa mtihani uko karibu. Ukiondoa anna utaona al-imtihanu karibu, lile neno al-imtihanu linapata nini? Dhume. Lakini ilipoingia anna tu lazima al-imtihana ipate fatha, sawa. Kwa hiyo alimtu anna al-imtihana qaribun, nilitambua kuwa mtihani uko karibu. Alimtu fi'lu madhi Ni kitendo cha wakati uliopita. Mabniyu ala sukuni, kilichojengewa sikne. Litisalihi bitai mutaharrika, kwa kukutana kwake au kwa kuungana kwake na te yenye haraka. Watau mutaharrikatu fa'ilu, na te yenye haraka ndiyo mtendaji. Kwa nini tunasema mabniyu ala sukuni? Kwa nini tunasema imejengewa sikne? Kwa sababu sikne ni pale kwenye mim, kwa sababu kitendo hiki asili yake alima, sawa bwana, kinaishia na mim. Kwa hiyo lazima useme mabniyu ala sukuni, kwa sababu kwenye mim kuna nini? Kuna sikne, na asili ya kitendo alima kinaishilizia na mim. Na nahau yenyewe inachunga mwisho wa nini? Mwisho wa maneno ndio inayochunga. Lakini amekueleza kwa nini hii mim imepata sikne badala ya fatha, kwa sababu kitendo cha wakati uliopita lazima kipate nini? Fatha. Lakini kwa nini kimepata sikne? Ndio akakwambia litisalihi bitai mutaharrika, kwa kuungana kwake na te yenye haraka. Watau mutaharrika fa'ilu, na hii te yenye haraka ndio mtendaji. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumepata kitendo na mtendaji, na ndio maana wengine katika kuirabia huwa wanasema alimtu fi'lu wa fa'ilu, wengine wanasema tu hivyo alimtu fi'lu wa fa'ilu, ni kitendo na mtendaji. Haya, tuendelee. Anna harfu taukidi wa nasbi, ni herufi ya kutilia mkazo na inayotia fatha. Tansibu lisma wa tarfa'u lkhabar, inalitia fatha jina na kuitia dhumme habari. Alimtihana ismu anna, ni jina la anna, mansubu bilfathati, lililotiwa nasbi kwa fatha, aldhahirati fi akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake. Qaribun khabaru anna marfuu, ni khabari ya anna iliyotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu dhahiratu fi akhirihi, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Yasurruni anna zaharata nadhiratun, kinanifurahisha mimi kuwa ua ni lenye kupamba, ni lenye kunawiri. Kinanifurahisha mimi kuwa ua ni lenye kunawiri. Yasurruni fi'lu almudari'i almarfu, ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu adhahiratu fi akhirihi, ni dhume iliyodhihiri mwisho wake. Dhume iko sehemu gani? Kwenye tamko ya surru, kwenye re. Sawa bana, hatuangalii huko, tunaangalia asili ya hili neno ya surru inakomea pale kwenye re. Sawa bana, sarra ya surru inakomea kwenye re. Kwa ndio maana tunasema fi'lul mudari'i almarfu' ni kitendo cha hivi sasa kilichotiwa rafu. Wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, adhammatu dhahiratu fi akhirih, ni dhumme iliyodhihiri mwisho wake kwenye re hapo kwenye yasurru. Wanunu lilwiqaya, na hiyo nuni ni ya kutenganisha baina ya kitendo na yeye ya mwenye kuzungumza. Na nuni ni ya kutenganisha baina ya kitendo na yeye ya mwenye kuzungumza. Mabniyu ala alkasri, nuni yenyewe imejengewa kisra. Mabniyu ala alkasri, nuni yenyewe imejengewa kisra. La mahalla laha min al-i'rabi, ambayo haina sehemu ya irabu. La mahalla laha min al-i'rabi, haina sehemu ya irabu. Sababu irabu shekhe ni mwisho. Sasa yenyewe hiyo imekuja tu ili kutenganisha baina ya kitendo na yeye ya mwenye kuzungumza, haina sehemu ya irabu hiyo. Waliyau dhamiru lilmutakallim, na yeye ni dhamiri ya mwenye kuzungumza. Mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne.
Fi mahali nasbi, mahala pa fatha, mafuulun bihi, chenye kutendwa, sababu yeye imekaa sehemu ya mafuulun bihi. Sasa mafuulun bihi anapata fatha, kwa hiyo ndio maana tunasema waliyau dhamiru lilmutakallim, na yeye ni dhamiri ya mwenye kuzungumza. Mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne, fi mahali nasbi, mahala pa fatha, mafuulun bihi, chenye kutendwa. Anna harfu masdari wa nasbi, ni herufi ya masdari na yenye kutia fatha, mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne. Hapa ni typing error, haiwezi ikawa ni harfu masdari hiyo. Anna harfu taukidi wa nasbi, kwa hiyo mashine ilikosea kuandika. Anna harfu taukidi wa nasbi ni herufi ya kutilia mkazo na inayotia fatha. Mabniyu ala sukuni, iliyojengewa sikne. Azaharata ismu anna mansubu bil fatha, zaharata ni jina la anna lililotiwa nasbi kwa fatha, adhahirati ala akhirihi au fi akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake. Nadhiratun khabaru anna marfu'u bi dhammati dhahirati ala akhirihi, ni khabari ya anna iliyotiwa raf'i kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Kwa hiyo yasuruni anna zaharata nadhiratun. Kaanna alkitaba ustadhun, kama vile kitabu ni mwalimu. Kaanna alkitaba ustadhun, kana kwamba kitabu ni mwalimu. Kana kwamba kitabu ni mwalimu. Kaanna harfu tashbihi, ni herufi ya kufananisha, wa nasbi, na inayotia fatha. Kaanna harfu tashbihi wa nasbi, ni herufi ya kufananisha na ni herufi inayotia fatha. Tansibu lisma, inalitia fatha jina, wa tarfa'u lkhabara, na inaitia dhumme khabari. Alkitaba ismu kaanna mansubu bilfathati, ni jina la kaanna lililotiwa nasbi kwa fatha, aldhahirati fi akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake. Ustadhun khabaru kaanna, ni khabari ya kaanna, marfuu bidhammati dhahirati fi akhirihi, iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Kaanna alqamara misbahu, kana kwamba mwezi ni taa. Kaanna harfu tashbihi wa nasbi, ni herufi ya kufananisha na ni herufi ya kutia fatha. Tansibu lisma wa tarfa'u lkhabara, inalitia fatha jina na kuitia dhumme habari. Alqamara ismu kaanna, ni jina la kaanna, mansubu bilfatha, lililotiwa nasbi kwa fatha, dhahiratun fi akhirihi, iliyodhihiri mwisho wake. Misbahu khabaru kaanna marfuu bidhammati dhahirati fi akhirihi, ni khabari ya kaanna iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Albaitu jadidun lakinna alathatha qadimun, nyumba ni mpya lakini fenicha ni za zamani. Albaitu jadidun lakinna alathatha qadimun, nyumba ni mpya lakini fenicha ni za zamani. Albaitu ismu mubtada'u marfu bidhammati dhahirati fi akhirih, ni jina la mubtada lililotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Jadidu khabari mubtada marfu bidhammati dhahirati fi akhirih, ni khabari ya mubtada iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Lakinna harfu nasbi lilistidrak, ni herufi inayotia fatha kwa ajili ya kukidiriki kitu, kwa ajili ya kukidiriki kitu. Al-athatha ismu lakinna mansub, Athatha ni jina la lakinna lililotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Qadimun khabaru lakinna, ni khabari ya lakinna, marfuu bidhammati dhahirati fi akhirih, iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Na sababu ya kuitwa lakinna kuwa ni harfu lilistidraki, kwa sababu ya kuitwa hivyo inakuzuia wewe kufahamu kitu ambacho hakijakusudiwa, kinakuzuia wewe kufahamu ufahamu ambao si wenye kukusudiwa na yule msemaji, inakuzuia hiyo lakinna, usije ukafahamu vinginevyo. Sawa bana, inakuweka sawa wewe kwenye ufahamu. Kwa mfano kama ingelitolewa hii lakinna, ingelikuwa albaitu jadidu alathathu qadim, ingelikuwa albaitu jadidu, yani ingekuja tu albaitu jadidu, nyumba ni mpya, msikilizaji angejua na furniture zake pia ni mpya. Sasa sawa eh? Yani ingeishia tu albaitu jadidu, nyumba ni mpya, msikilizaji kwa kuwa nyumba ni mpya, basi na furniture na zenyewe ni mpya. Lakini sasa analeta lakina akufahamishe wewe usije ukafahamu hilo kwamba na furniture ni mpya, ndio maana ikaitwa lilistidrak. Kwa ndio maana akasema lakina al-athatha qadimu, lakini furniture bana ni za zamani, usije ukachukulia kwa kuwa nyumba ni mpya basi na furniture ni mpya. Ndio maana ikaitwa harfu al-istidrak. Shabbat an-naru lakinna al-khasaira qalila, ndio tuliona kule alifanya typing error. Shabbat an-naru, uliwaka moto, lakinna al-khasaira qalilatun, lakini khasara ni chache. Shabbat fi'lu madhi mabniyu ala al-fathati, ni kitendo cha wakati uliopita kilichojengewa fatha. Watau alamatu taanithi, na te ni alama ya kike. Wa hurikati bil kasrati, na imetiwa haraka kwa kasra. Litakhallusi an iltiqai sakinaini, kwa kuiepusha kukutana na sikne mbili, kwa kuiepusha kukutana na sikne mbili. Ndio maana kwenye shabati pakatiwa kasra, lakini itakiwa ile shabati ipate sikne. Sasa ingepata sikne inakwenda kukutana na annaru, na yenyewe ina alif lam siknel. Sasa utamkaji ungekuwa ni mgumu, ndio maana yenyewe ikapata nini? Ikapata fatha. Ndio sababu ya kusema wahurikati bil kasrat litakhallusi an iltiqai sakinaini, imetiwa haraka kwa kasra kwa kuepusha kukutana sikne mbili. Annaru fa'ilun marfu'u bi dhammati dhahirati fi akhirih, ni mtendaji aliyetiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Lakinna harfu nasbi wal istidraki, harfu nasbi wal istidraki ndio sahihi pale, ni typing error lil istidraki, harfu nasbi wal istidraki. Al khasairu ismu lakinna mansubu, ni jina la lakinna lililotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Qalilatun khabaru lakinna, ni khabari ya lakinna, marfuu bidhammati dhahirati fi akhirih, iliyotiwa dhumme iliyodhihiri, iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Laita alfakihata nadhijatun, ya laiti tunda lingekuwa ni lenye kuiva. Laita harfu tamanni wa nasbi, ni herufi ya kutamani na inayotia fatha. Unatamani jambo ambalo asirul manal, kupatikana kwake ni kugumu mno. Sawa bana, asirul manal, kupatikana kwake ni kugumu. Laita alfakihata nadhijatun, ya laiti tunda lingekuwa ni lenye kuiva. Kwa hiyo laita harfu tamani wa nasbi, ni herufi ya kutamani na inayotia fatha. Alfakihata ismu laita mansub, Ni jina la laita lililotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Nadhijatun khabaru laita marfuu bidhammati adh-dhahirati fi akhirih, ni khabari ya laita iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Laita alqamara tali'un, ya laiti mwezi ungekuwa ni wenye kuchomoza. Laita harfu tamanni wa nasbi, ni herufi ya kutamani na inayotia fatha. Alqamaru ismu laita mansub, ni jina la laita lililotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Tali'un khabaru laita marfu'u bi dhammati dhahirati fi akhirih, ni khabari ya laita iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. La'alla alkitaba rakhisun, huenda kitabu ni rahisi. La'alla harfu taraji wa nasbi, ni herufi ya kutarajia na inayotia fatha. Ni herufi ya kutarajia na inayotia fatha. Unatarajia jambo sawa na huenda likatokea, halijatokea, lakini unatarajia, mategemeo yako, matarajio yapo. Huna uhakika na lile jambo, lakini matarajio yapo. Sawa bwana, eh? Ndio maana ya taraji. Alkitaba ismu la'alla mansubu, ni jina la la'alla lililotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Rakhisun khabaru la'alla marfu'u bi dhammati dhahirati fi akhirih, ni khabari ya la'alla iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. La'alla almaridha naimun, huenda mgonjwa akawa amelala. La'alla harfu taraji wa nasbi, ni herufi ya kutaraji na inayotia fatha. Almaridha ismu la'alla mansubu, ni jina la la'alla lililotiwa nasbi. Wa alamatu nasbihi, na alama ya nasbi yake, alfathatu dhahiratu fi akhirih, ni fatha iliyodhihiri mwisho wake. Naimun khabaru la'alla marfu'u bi dhammati dhahirati fi akhirih, ni khabari ya la'alla iliyotiwa rafu kwa dhumme iliyodhihiri mwisho wake. Inshallah tuishie hapa, kesho tutaendelea na jarrul ismi, kasra ya jina, irabu yake ikoje inshallah. Tumuombe Allah tunufaishe kwa haya, lakini pia awanufaishe Waislamu. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.